Mechi ya Anwary Twaha na Saidi Ramadhani, mechi ya raundi 4. Ni mechi nzuri. Mechi imeanza raundi ya kwanza, mabondia wanacheza, wanapigana, mabondia wanaonesha vitu ambavyo kocha.
Naam.
Kuna swali nilikuwa naongea na kocha Ndame.
Naam.
Amenijibu kifasaha. Na kuja kwa upande wako, ni siri gani ambayo mabondia wakubwa wakubwa kwa sasa tunakuwa tunawakosa kwenye mechi kama hizi? Hata tunasema zile heavyweights au middleweight tunaweza kukosa. Nini siri ya kukosa na kupata super feather sana?
Kwa mimi kwa haraka haraka nilichokiona sasa hivi mabondia wakubwa wanachagua mechi. Wanachagua mechi na mimi nafurahi tu kwa upande wa mapromota wadogo wanaowakuza hao wanaokuja. Kwa hiyo wao wanaolinga kuto kucheza basi waache walinge.
Hao wanaolinga kuto kucheza Tuwapishe wengine.
Basi waache walinge. Tuwapishe wengine waonyeshe kazi yao.
Mechi ya Anwary Twaha pamoja na Anwary Twaha na Salimu Ngoma na Saidi Abdalla. Tumeona anashambulia, anapiga ngumi nyingi, anapiga kwenye gari kocha. Nini siri ya mabondia sasa hivi wamekuwa tofauti na kipindi chenu kocha, ambacho unaweza ukamchambua mtu ukafungua gari? Hii ni shida inatokana na nini kwa mabondia wetu wa sasa hivi?
Mtu kaambiwa, yani inategemea na walimu wa sasa hivi wanaofundisha, lakini sio walimu. Unajua mabondia wengi sana anashindwa kujua anatakiwa apate, anatakiwa adanganye, anatakiwa tofauti na Cosmas Cheka anavyocheza. Kwanza ana relax, lakini unakuta anajitwea kabisa, anajiandaa kama bomu sasa nikalipuke pale. Sasa hilo ni kosa, wakati ngumi ni mchezo tu wa kawaida kama unacheza draft, lakini ni akili nyingi. Akili nyingi kwenye nguvu, unatakiwa uweke nguvu. Kwenye kurelax unatakiwa relax, kwenye kudanganya unatakiwa udanganye. Kwa hivyo vitu mabondia wetu kidogo wanavikosa. Kuna sehemu unataki
Pambano limemalizika daktari.
Anwar Ramadhani.
Omari Omari na Eric Seti. Omari Omari na Eric. Jamani, nawaombeni mabondia mliokuwa humu ndani mjue wote mna kazi ya kucheza. Vueni mvae nguo za kupigania mcheze. Mkituchelewesha jamani, sisi tunaua bao, tunaendelea na shughuli nyingine. Msituchanganye. Omari Omari, Eric Seti, mshavaa glove wote wawili. Matokeo yametufikia. Mshindi kwa KO ni kutoka kwenye kona nyekundu, Anwary Twaha.
Matokeo yametufikia kama mnavyoona, Anwary Twaha ameweza kushinda.
Omari Omari, red corner.